Superstar Diamond Platnumz kutokea Tanzania aendelea kukutana na magwiji mbalimbali wa kimuziki kutokea Marekani, na hii ikiwa inaaminika ni wanamuziki ambaye anakuwa akiendelea kushughulika kufanya nao kazi kupitia album yake inayotarajiwa kuja ndani ya mwaka 2021. So of course baada ya Diamond kukutana na Wiz Khalifa kuonekana akiongea kwenye video call pamoja na Swahili Busta Rhymes, ambapo vile amekutana naye live. Hao ni wanamuziki wengine ambao Diamond Platnumz ameweza kukutana nao, jambo ambalo tayari limeleta hamasa kubwa zaidi kwa mashabiki wa Diamond ama kwa mashabiki wa Swahili Nation. Video mbalimbali zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanamuziki kutokea Marekani maarufu kama Akon ambaye ana asili kutokea nchi ya Senegal, jambo ambalo tayari limeleta motisha kubwa na hamasa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja baina ya Diamond Platnumz pamoja na Akon. Lakini vile Diamond ameonekana akiwa tena na Busta Rhymes kwa mara nyingine, akiwa vile vile amekutana na producer ambaye anafahamika kama Real Swizz Beatz ambaye mara nyingi waga anakuwa naye karibu sana tangu Diamond Platnumz alivyotua Marekani. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwa namna nyingine tena ameongeza list ya mwanamuziki mwingine ambaye bila shaka huenda akaja kusikia kupitia album yake ambayo inakuwa ikitarajiwa kutoka mwaka 2021. Kwa hiyo Life in Los Angeles, Diamond Platnumz anaendelea kuhakikisha kwamba fursa zote ndio kitu ambacho anakuwa akizikamatia saa hii. Kwa hiyo jina la Akon ni jina la mwanamuziki mwingine ambaye tunategemea kumsikia kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Mpaka sasa kinachoonekana zaidi kwamba ni connection tu ambazo Diamond anakuwa akiendelea kuzitengeneza katika muziki wake, na ni moja engo ya kuhakikisha kabisa kwamba ndani ya 2021 album yake inakuwa ni moja ya album bora zaidi, na kupitia hilo bila shaka ni album ambayo vile itamfanya Diamond Platnumz kurudisha nyumbani tuzo mbalimbali kubwa kutokea ulimwenguni, lakini vile hata kuwa nominated katika tuzo hizo kama Grammy Awards, BET na zingine ambazo ni kubwa zaidi kutokea ulimwenguni. Kwa Diamond ameendelea kulihakikisha hili kinoma sana. Ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye party na akiwa amekutana na masuperstar wengi zaidi ambao wanakuwa wakitokea huko Marekani, jambo ambalo inaendelea kutuaminisha zaidi kwamba fursa zinaendelea kutafutwa. Vile vile Diamond Platnumz anaendelea kutafuta kolabo nyingi sana. Huenda hawa ni masuperstar wachache tu ambao Diamond ameamua kutuwekea mbele ya macho yetu. Huenda kuna wengi ambao sisi hatuwafahamu ambao tayari Diamond amekutana nao na ameshafanya nao kazi, lakini kwa sasa hivi tuna chill na Akon ambaye ni mmoja wa mkongwe mzuri sana muziki. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika muziki na bado amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana. Nyimbo za Akon mpaka leo hii bado zinakuwa zikifanya vizuri sana. Kwa hili tunategemea ni kama coming back ya Akon kupitia album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Mwanamuziki Akon amekuwa akishirikiana na wanamuziki mbalimbali sana sana kutokea Afrika. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa support kubwa sana kwa wanamuziki kutokea Afrika. Na ukiangalia kwenye video ambayo anamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Akon ni kama ni watu ambao wamefurahiana. Kwa hili bila shaka ni kwamba kuna ile vibe ya kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho atakifanya. Akon kama nilivyoelezea ni mtu ambaye ana asili ya Senegal licha kuwa ni mwanamuziki kutokea Marekani. Kwa hiyo kukutana na Afrika kutokea Tanzania ni jambo ambalo endelea kuonyesha ni heri zaidi. Wengi wanaamini kwamba Busta Rhymes ndo mtu ambaye anaendelea kusababisha hizi connection nyingi ambazo tutakuwa tukiziona, na kwa mujibu wa Chao Diamond Platnumz, ama unaweza kumfahamu kama Juma Lokole, amezungumza vile vile na kudai kwamba kupitia Busta Rhymes kuna collab nyingi sana ambazo tutakuja kuzisikia, na alidokeza vile kupitia Busta Rhymes kuna uwezekano Diamond Platnumz kuonekana akifanya kazi na mwanamuziki Rihanna. Rihanna ambaye tujamsikia kwa kitambo kirefu sana katika muziki, kwa huenda kupitia album ya Diamond Platnumz ikawa another blessing kwa Tanzania, another blessing kwa Swahili Nation kwa kuweza kumsikia Rihanna kupitia album hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa wale ambao walidis kwa nini Diamond Platnumz labda anafanya kazi na Busta Rhymes, wengine kusema kwamba Busta Rhymes ni mwanamuziki wa kawaida sana tu, kwamba labda ni mkongwe, kwa Diamond kufanya kazi na Busta Rhymes ni kitu cha kawaida. Unaweza ukaelewa ni kwa nini Diamond Platnumz kwake ana value zaidi ama anaheshimisha zaidi hata kama mwanamuziki ambaye ni mkongwe, ambaye huenda kwa macho ya Tanzania ama kwa macho ya watu wengine walikuwa wakitazamia kwamba ni kitu cha kawaida zaidi, kwa sababu hapa tunakionekana ni kwamba Busta Rhymes ambaye aliweza kumfanya Diamond Platnumz kwenda kwenye hiyo party ambako Diamond Platnumz akaweza kukutana na mkali mwingine wa muziki kutokea Marekani ambaye anafahamika kama Akon. Kwa Akon ni moja jina kubwa sana ambaye bila shaka kushirikiana kwenye album ya Diamond inakuwa ni kitu kikubwa zaidi, na hii ndivyo ambavyo Bongo Flava inavyotakiwa kufika kwenye next level.
Kwenye hafla hiyo ambayo Diamond Platnumz ameonekana akiwa na mastaa mbalimbali, vile ameonekana akiwa na Babu Tale ambaye ni meneja yake kutokea huko Tanzania, lakini of course Boo ambaye ni meneja wa mwanamuziki Kanye West ambaye juzi kati walionekana kupiga picha kwa pamoja. Management ya Diamond Platnumz Babu Tale ilionekana kuongea naye. Kwa hiyo bila shaka vile ni namna tu ambavyo Diamond anaendelea kuchombeza collab ambazo anakuwa akizifanya. Kwa hapa tunakuwa tukizungumza kwamba kuna collab kati yake pamoja na Kanye West, collab kati yake pamoja na Busta Rhymes, collab kati yake pamoja na Wiz Khalifa, collab kati yake pamoja na Swahili, collab kati yake pamoja na mwanamuziki huyu ambaye anafahamika kama Akon. No wonder ni kwamba album ya Diamond Platnumz inaweza ikawa ni album ambayo ikaja hadi kuingia kwenye Billboard charts za Marekani kwa sababu tu ya ukubwa ambayo hivi sasa unaonekana, majina makubwa makubwa nchini Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuyateka zaidi kutokea huko Marekani. Kwa bado ni mwendelezo wa siku nyingi zaidi, kwa sababu Diamond amesema ni ndani ya siku 30, huenda ni siku ya 10 na kitu tu ambayo bado Diamond Platnumz anakuwa akitumia kutokea huko Marekani. Kwa bado siku ziko nyingi sana na tunaendelea kuona vibe lake na kolabo nyingi ambazo anaendelea kuzifanya. Kwa bila shaka kutakuwa na wanamuziki wengi sana ambao Diamond Platnumz vile ataweza kushirikiana nao kutokea huko Marekani ndani ya hizo siku ambazo ameweza kuzizungumzia. Na kinachoonekana vile vile ni kama Diamond ameonekana kuingia location. Kwa hiyo haijafahamika location hiyo, je, ni kushoot pamoja na Akon ama na wale wasanii ambao sisi tumeshamuona nao, wengine akiwa tayari ameingia nao studio na wengine akiwa ameashiria kabisa kwamba tayari kuna kazi ambayo ameweza kufanya nao kwa pamoja. Sauti ya Akon ni sauti ya dhahabu. Sauti ya Akon ni moja ya kitu ambacho kinapendwa na watu wengi sana, na bila shaka akiwa kama ni mkongwe muziki kutokea Marekani ambaye vile vile ameweza kuteka ulimwengu mzima. Wanamuziki wengi kutokea Marekani ni wanamuziki ambao tayari wamekuwa wakitoboa anga kabisa ya muziki. Kwa hiyo Diamond kushirikiana na Akon ni kitu kingine ambacho kwa upande wa Diamond vile inafanya wimbo wake kuweza kufika ulimwenguni kote, kwa sababu kwa haraka zaidi unaweza kuambiwa utaje ngoma za Akon, lazima utazitaja ngoma nyingi sana, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye tangia way back mpaka leo hii bado ngoma zake zinakuwa zikifanya vizuri sana kutokana na sauti ya vile ambavyo Akon anakuwa akifanya katika muziki. Kwa hiyo hii ni nyingine tena, na Diamond anaenda kuwa ni Mtanzania mwingine ambaye anaenda kufanya kazi na Akon, na hii tunafahamu baada ya mwanamuziki anayefahamika kama Mayunga ambaye vile vile aliweza kufanya kazi nyingi sana na Akon na alifanya vizuri sana. Kwa hiyo this time around ni Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Akon kwenye kazi ambayo inakuwa ikitarajiwa kuja kupitia album ya mwaka 2021. Kwa wengi walidis kwamba huenda Diamond sasa, kwa nini wanamuziki wengi wa Marekani ni kama alikuwa amechagua na muziki wa hip hop. Sasa Akon tunafahamu ni mwanamuziki ambaye anaimba. Kwa hiyo hapa tunaenda kusikiliza ni R&B tupo ambazo Diamond Platnumz moja na Akon wanaenda kuzifanya kwa pamoja. Licha ya kwamba watu wawili wameonekana kuvibe wakiwa maeneo ya party, nikizungumzia kwenye sehemu ya hafla pamoja, bado hakuja kuwa na uthibitisho moja kwa moja kwamba watu hawa kuna kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, aidha kuonekana kama wameingia studio kwa pamoja au la, lakini kinachoendelea kuonekana tu ni kwamba ukaribu wao na kile ambacho kimeonekana walivyopokeana, basi bila shaka huenda kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu Diamond sasa hivi anahitaji collab nyingi zaidi, anahitaji kufanya kazi nyingi sana na wanamuziki wengi sana kutokea Marekani ili kuweza kupush Swahili Nation to the world, na hata hatimaye tusiweze tena kupuyanga katika masuala madogo madogo kama tuzo mbalimbali ambazo mwanamuziki Diamond Platnumz atakuwa anakuwa nominated. Kwa hiyo kwa upande mwingine maisha Marekani yamekuwa ni maisha ambayo yanamsweet Diamond Platnumz kinoma sana. Ndio maana ameendelea kuonekana kivibe, akipati, yani ukiachilia mbali tu kufanya kazi, Diamond anaonekana vile anakuwa akiaishi sasa maisha ya huko Marekani, ni kwamba kula bata na kufanya vitu vingine. Lakini katika sehemu ambazo Diamond anakuwa akikutana, bila shaka ni sehemu ambazo mwanamuziki anakuwa akikutana na wanamuziki wakubwa zaidi, jambo ambalo ni la msingi sana, kwamba chezi mbali, la msingi tu ni kwamba aende zile sehemu ambazo unakuwa na wanamuziki wengine wakubwa zaidi. Kwa katika producer kiongozi ambaye ana produce album ya Diamond Platnumz, bila shaka inawezekana ikawa ndio ambaye amekuwa akihusika katika kutengeneza hizi kolabo nyingi ambazo tunakuwa tukizisubiria kutoka kwa Diamond Platnumz ambazo zinatarajiwa kuja kwenye albamu yake ambayo inatarajiwa kutoka ndani ya mwaka 2021. Kwa hiyo hapa ni majina mengi ambayo yamekuwa yakisikika kufanya kolabo na Diamond, huenda yakawa ndo majina ambayo yakaweza kupitishwa na producer huyo ambaye anakuwa akiongoza album ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Kwa hiyo sisi kivyetu vyetu tunatamba kwamba Busta Rhymes anatupitisha katika connection nyingi sana. Kwa hiyo tayari tumeshaona hii connection ya Akon na kuamini kwamba kuna kitu kinachokuja baina ya Diamond Platnumz moja na mwanamuziki Akon. Huenda labda kuna connection nyingine Busta Rhymes anaweza akaisababisha, tutaendelea kuiona. Of course vile tutaendelea kukujuza hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ila for now ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini Diamond Platnumz kama tayari ameshatusanua collab nyingine ni kati yake pamoja na nguli wa muziki kutokea Marekani ambaye anafahamika kama Akon, ambaye sauti yake imekuwa ni sauti ambaye haijawahi kuweza kuchuja. Kila siku anakuwa akiendelea kusikia kama ni mwanamuziki ambaye anakuwa akifanya vizuri zaidi. What's the name of the song? Unaweza kudondosha comment hapa, labda kutokana na chemistry ambayo Akon pamoja na Diamond Platnumz wanakuwa wakionekana nao. Nahisi jina la wimbo ama mandhari ya wimbo itakuwa ni kitu gani? Unaweza kudondosha comment yako hapa, bila kusahau kusubscribe na kugonga kengele ili uendelee kupata full update zote ambavyo vinakuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuletea hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.